Ufunuo wa Yohana 3:20, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua, nami nitaingia. Unaona, ijapokuwa masuala ya wokovu ni masuala ya muhimu, kwamba hata gharama ililipwa, kwamba mtu alikufa akazikwa akafufuka, lakini bado masuala ya wokovu si masuala ya kulazimishana, na umuhimu wake hivyo na uthamani wake na ubora wake, lakini mpaka mtu afike mahali Yesu, ingalia Yesu anasema nabisha, mtu akifungua. So ndugu yangu na dada yangu, mahali popote ulipo, maisha ya wokovu ni maisha ya wewe mwenyewe kutaka, na maisha ya wokovu ijapokuwa yana umuhimu wake na ni kitu cha umilele na ni kitu cha thamani na ni kitu cha faida ambacho gharama ililipwa, isipokuwa bado unahitajika ufike mahali pa kukata shauri na kutaka na kuamua Yesu aingie ndani yako. Ndio maana anasema nabisha, mtu akifungua nitaingia. Nabisha, mtu akifungua nitaingia. Pamoja na uungu ambao Mungu ako nao, bado Mungu Mwenyezi hajaenda kinyume na yale matakwa aliyoyaweka kuhusu mwanadamu. Bado amempatia mwanadamu nafasi ya kujichagulia mwenyewe. Wokovu unajichagulia, upo mbele yako, ni wewe uutake, uukumbatie. Kwa hivyo pamoja na kuwa kweli kuna huyu Mungu ana nguvu zake na ana mamlaka yake na utisho wake na ni sovereign, ni mwenyezi, bado hajawezi kwenda kinyume na vile alivyoweka taratibu. Ndio maana alimwambia Adamu, usile, ile siku utakula utakufa. Kwa hivyo unaona maafa ama mazuri yanategemea uamuzi wa mwanadamu. Kwa hivyo ndio maana Yesu anasema tazama, hakubadilika tangu vile alivyokuwa mwanzo, akimwambia Adamu usile, ukila utakufa. Ndivyo hivyo bado anasema tazama nimesimama. Sasa amejileta mwenyewe, yaani bado Mungu amejileta mwenyewe kwa mwanadamu. Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwana, yaani Mungu alijileta mwenyewe kwa mwanadamu, lakini bado anamwambia mwanadamu ukifungua mlango nitaingia. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kwa hivyo maisha ya wokovu ni maisha ya kutaka, ni maisha ya kupenda, ni maisha. Ndio maana tunasisitiza sana wokovu ufundishwe ili ueleweke. Kuna watu hawauelewi wokovu kwa sababu kumekuwa na sarakasi nyingi sana. Na ndio maana tunakazana hata sisi, hata kama ni sekunde moja, hata kama ni sekunde mbili, tunajaribu kueleza wokovu ni nini. Basi mkubali Yesu leo na maisha yako yatakuwa ya milele na milele. Amina. Starehe. God bless you.